Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Ni muujiza mtume.
Aha.
Ndani ya dakika 7 ulizotoa za muujiza mtume, tayari dada amelipwa milioni 2 alizokuwa anadai ndani ya miezi 6.
Ndio. Ndio. Simama juu, mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Stand up and clap your hands to Jesus.
Kama na wewe unaamini inatokea kwako, piga makofi.
If you also believe it's happening to you, clap your hands.
Tuambie, milioni 2?
Milioni 2 alikuwa anadai ndani ya miezi 6. Huyu mtu alikuwa hapokei simu mtume.
Huyo mtu alikuwa hapokei simu dada.
Ndiyo, alikuwa apokee simu.
Ukimpigia alikuwa anasemaje?
Hakuwa anapokea simu yangu.
Kwa hiyo ukafikiri amekuzika kabisa.
Ndiyo.
Nini kimetokea ulipoinua simu?
Ameniwekea, nilikuwa namdai milioni 2, kaniongezea na 200,000.
Watalipa na fidia.
They'll even pay you compensation.
Hiyo inaitwa ya usumbufu.
That is called the of trouble.
Amekulipa sasa hivi?
Ndiyo, kanitumia sasa hivi.
Kwani umempigia simu?
Hapana, sijampigia.
Yeye amekutafuta.
Ndiyo.
Ulikuwa unawatafuta, wanakutafuta sasa.
You are looking for them.
Kama dada, hebu tuambie, ulifukuzwa kazi?
Nilifukuzwa kazi Ndiyo, mimi nafanya biashara ya mazao.
Kwamba huna kazi. Aha. Bosi wako alikufukuza.
Namkusanyia. Aliniambia sina kazi, ndiyo.
Hauna kazi.
Ndiyo.
Sasa nini kimetokea baada ya kuinua simu?
Amenitumia nauli, ameniambia nirudi kazini.
Yeye mwenyewe
Ndiyo. Ulivyosema kwamba kunyanyua simu kuna miujiza itatokea, hela ikaingia, nikasema hela hii ni ana.
nauli ukafikiri ni ya nini?
Nikashangaa, nikamuuliza kuna mdada tumetoka naye kula, nikamwambia mimi nimepokea hela sasa sielewi nani amenitumia. Baadaye ndo akanitafuta.
Akasema nimekutumia. Mtu aliyekufukuza amekuita.
Ndiyo. Ndiyo.
Mambo yako yamefunguka.
Huyu mama alikuja hapa hana hata hela ya kula mtume.
Hey, ulikuwa huna hata hela ya kula mama. Eh?
Niliishiwa hata ya kula.
Nini kimetokea?
Baada ya kuinua simu mtume ametumiwa fedha na hajui nani amemtumia.
Mkija sasa mbona hajui nani? Kwani wewe ugonjwa ulijua nani amekutumia wewe? Mbona unauliza vitu ambavyo nataka kuamini katika mema sio katika mabaya. Njoo hapa.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapo?
Mtume, dada huyu kwa miaka 3 aliachana na mume wake akaenda kuishi Zanzibar.
Miaka 3 ameenda Zanzibar.
Miaka 3 mtume ameenda kuishi Zanzibar na hakuna mawasiliano yote na mume wake.
Aha.
Mtume, baada tu ya kuachilia zile dakika 12, saa 6 na dakika 50, mwanaume amempigia simu amemwambia na kutumia nauli, njoo tuishi.
Ndio. Ndio. Waishi.
Waishi mtume.
Sio asuluhishe kesi eh? Sikiliza vizuri hiyo. Sio njoo kwenye kesi. Piga simu.
Amenipigia simu mimi miaka 3 amenitelekeza na mtoto, ameniacha, kaniambia mtoto mumpe mama yako awe zawadi.
Amekuacha
Sasa hivi ndio nimpe mama yangu mtoto huyu awe zawadi.
mama yako wewe ndio umpe mtoto awe zawadi. Akaenda wapi?
Yeye yuko kwao Tanga.
Akaenda kwao. Wewe ikabidi uende wapi?
Ndio nikabidi kwenda kutafuta kazi Zanzibar. Leo nimekaa miaka 3.
Umekaa muda gani? Hakutafuti. Na ukimpigia kabla.
Ndio hanipokelei simu.
Nini kimetokea sasa hizi?
Sasa hivi kanipigia simu kasema nitakutumia nauli mke wangu, naomba urudi.
Hebu sema rudi. Na kuna watu hapa utaombwa urudi.
There are people here you'll be asked to return, and others will ask to run back to you.
Wengine wataomba watu warudi kwako. Aha.
Mtume, dada huyu ametendewa double double.
Double.
Ndiyo mtume, alikuwa haoni siku zake za hedhi kwa muda mrefu.
Ndio.
Ndani ya dakika 12 tayari ameona siku zake na mume amerudi.
Yaani ameona siku. Hebu tuambie kilichotangulia kati ya kupigiwa simu mume wako kurudi na siku kufunguka. Kipi kilitangulia?
Kilitangulia kuona hedhi.
Ukaona wewe na siku zikarudi.
Ndio na miezi 3 kwenda 4.
Hujaona siku miezi mingapi? Amefunguliwa kila kitu. Njoo. Mara nyingi hata matatizo ya mwili mengine yanahusiana na uchumi pia.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Kuna nini kimetokea pale?
Dakika 12 za upako za rejesha ndoa za watu.
Aya ya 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 ya. Tuambie
Huyu dada alifukuzwa na mume wake mtume.
kabisa.
Ndiyo mtume.
Aha.
Baada ya kuombea simu, mume amempigia simu, amemuuliza uko wapi nikufate mke wangu.
Watakutafuta.
They will look for you.
Aha. Hebu tuambie mwenyewe, mwenye mume alikufukuza
Ndiyo, amenifukuza.
kwa muda gani? Hamko naye? Hamko naye muda gani?
Toka mwezi wa 11.
Hayuko na wewe. Amekufukuza. Ukimpigia simu nini kimetokea sasa hivi?
Apokei. Baada ya maombi naona kanipigia simu, nimepokea.
Ukapokea. Akasemaje?
Kaniambia mke wangu nataka nije nikufuate.
Ameanza hivyo hivyo, mke wangu nataka,
Nikufuate ulipo.
ukamwambia niko wapi?
Nikamwambia nipo Kawe.
Akasemaje?
Anakuja.
Anakuja hapa. Aya ya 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 ya. Sasa akija utoke naye pale nje, uongee naye kama atakukisi nini, lakini nyinyi watu. Haleluya. Uongee naye sawa sawa pale nje, alafu mwambie twende ibadani humu ndani. Na akifika mbonyeze mwandishi wa habari au ameisha kuja. Nenda kafanikiwe. Aya ya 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 ya. Niongeze kidogo eh?
Yes, sir. Woo!
Raba shakatapa.
Area Zanta Rababos.
Tuna mambo mengi ya kufanya, lakini ngoja tumalize shuhuda hizi na achilia upako.
We have a lot of things to do. I will release anointing.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa, ni muujiza wa simu mtume.
Nini kimetokea pale? Aha.
Baada tu ya kutamka, baba hapa ni mfanyabiashara wa ng'ombe kutoka Katavi. Anasema alipokuwa hapa vijana wake walikuwa mnadani wakiuza. Kwa miezi miwili alikuwa hapati kabisa wateja.
Ndio.
Baada tu ya kuombea simu amekwisha wekewa pesa 1,100,000, lakini pia wale vijana kule wanasema wateja wamewazidia.
Wamewazidi.
Sasa hivi mtume kule.
Naamuru wateja wazidi kwenye biashara zako.
I command customer to overwhelm your business.
Njoo. Njoo. Umefurahi? Eh?
Nimefurahi sana mtume.
Yaani kule wamezidiwa na wateja.
Wateja wanapiga simu, vijana wako full tank.
Ai, simama hapo.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Baba anasema ametokea mkoani Kigoma kwa ajili ya ibada hapa Kawe.
Kutoka wapi?
Kutoka Kigoma mtume.
Kuja kwenye ibada.
Kuja kwenye ibada.
Aha.
Anasema ameyumba sana kiuchumi. Lakini leo wakati ukisema kwamba unaombea miracle money, huyu baba anasema hakuwahi kutumiwa pesa kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio. Ah. Ndio.
Leo hii anasema alimwomba Mungu kabla ibada haijaisha hapa awe ametumiwa pesa ya kula. Anashangaa muda huu hapa ameingiziwa pesa mtume.
Tayari.
Tayari mtume.
Pigia Yesu makofi. Sasa kuna mtu mwingine haraka?
Ndio mtume, miujiza ya pesa inaendelea apostle.
Ndio. Ndio.
Dada hapa amekuja, alikuwa hata hana nauli ya kurudia.
Aha.
Lakini mara baada ya kunyanyua simu alivyoombea ndani ya zile dakika 12 tayari dada ameshaingiziwa pesa na alikuwa hategemei kabisa mtu yoyote kumtumia pesa mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Aha. Malizia pale.
Apostle, kuna kitu kingine kimetokea hapa.
Nini kingine kimetokea?
Muujiza mtume. Huyu dada unayemwona hapa na mtoto, mume wake alimuacha kwa muda wa mwaka mzima.
Na mtoto.
Alimuacha mtume na mtoto. Lakini baada ya leo kuombea simu hapa, mume wake amemtafuta, anasema arudi haraka nyumbani.
Ay, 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 ay. Binti, mume alikuacha mwaka mmoja.
Ndio.
Na mtoto huyo.
Ndio, akiwa na miezi 6.
Eh?
Mtoto akiwa na miezi 6.
Akakuacha.
Ndio.